Bana, hii tunaweza kusema ni kubwa kuliko kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuweza kushinda goli 5-0 siku hii leo dhidi ya El Gaish, timu kutoka huko nchini Misri, ambapo wenyewe tunafahamu wako Misri wakiendelea na pre-season, huku wakiendelea kucheza na timu mbalimbali kuonyesha ni jinsi gani wamefanya sajili za kibabe, lakini ni jinsi gani ambapo wachezaji wao wana ubora kiasi gani, wakiendelea kucheza mechi za kirafiki na timu mbalimbali huko nchini Misri, na siku ya leo wakicheza na timu ya El Gaish, timu ambayo ni kubwa huko Misri, lakini vile vile ni timu ambayo inashiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho katika msimu huu unaoweza kuanza 2025 2026, timu ambayo ina wachezaji bora kweli kweli, lakini Simba Sports Club mnyama ameweza kuonyesha makali yake, japokuwa ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini ni mchezo ambao ulikuwa unaonekana Simba Sports Club wameutawala kwa muda mwingi, lakini vile vile ni mchezo ambao unaonekana Simba Sports Club alikuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuliko wachezaji wa El Gaish. Hii ni kubwa kuliko, ndugu na michezo, kwa wewe mpenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na imani itakuwa ni jambo kubwa sana kwako. Lakini vile vile tunafahamu kwamba sajili alizoweza kuzifanya Simba Sports Club sio sajili za kitoto. Amechukua wachezaji hatari hatari, wachezaji wengi sana wakionyesha uwezo mkubwa sana katika mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo tu wa kirafiki. Je, ikiwa ni mchezo wa kombe la mabingwa au mchezo wa ligi yetu ya hapa NBC Premier League itakuwaje kutokana tu na kile ambacho tuliweza kukionyesha siku hii ya leo? Kubwa kuliko ni hilo kwamba Simba Sports Club kuweza kushinda goli 5, lakini vile vile ni jinsi gani waliweza kuperform mchezo huo, moja kwa moja tuweze kukuonyesha. Lakini kabla kuweza kukuonyesha, tunafahamu kwamba Jonathan Sowa ni mchezaji ambaye ametokea Singida Black Stars na amekuja Simba Sports Club ikiwa ni mchezaji pekee ambaye anatazamwa kwa jicho la tatu na kuweza kuona je, atafanya kitu gani atakapokuwa Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba watani wao Young Africans walikuwa wakimhitaji kwa udi na uvumba, lakini wameweza kumkosa. Sasa macho yote yanamtazama Jonathan Sowa atafanya nini katika klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Katika mchezo wa leo wa kirafiki dhidi ya El Gaish ameweza kuonyesha kiwango kikubwa kweli kweli, lakini vile vile akiweza kupiga hat-trick. Ni moja ya kwamba utaona ni aina gani ya mchezaji na ni mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu. Tumemwona kati akiwa Singida Black Stars akionyesha uwezo wa hali ya juu, lakini vile vile tunapata kumuona ikiwa ni mchezo wao wa kirafiki wa kwanza kabisa toka walivyokuwa huko nchini Misri wakiendelea na pre-season yao, ikiwa ni mchezo wa kwanza wakionyesha namna gani wameweza kujiandaa au namna gani wanajiandaa na mashindano ambayo yako mbeleni mwao. Moja kwa moja Jonathan Sowa ameweza kuonyesha kiwango kikubwa na kuweza kupiga hat-trick, lakini vile vile wachezaji wengi sana wakiweza kuonyesha uwezo mkubwa katika mchezo huo wa kirafiki, lakini vile wakiweza kuperform vizuri na kuonyesha kwamba Simba Sports Club wakati huu wanasema afe kipa afe beki, lazima ligi waweze kuishikilia mikononi mwao, haswa haswa ligi ya NBC Premier League lazima waweze kushinda. Tunafahamu matarajio yao, lakini vile vile tunafahamu ukubwa wao, lakini vile vile tunafahamu sajili waliweza kuifanya sasa hivi ni sajili ya kibabe kweli kweli. Ndugu wana michezo, kabla tujaendelea mbele, tukuombe kama mara kwanza tunajiunga nasi, basi tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama ya kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka, lakini vile vile uwe wa kwanza kupata habari zenye ukweli na uhakika masaa 24 zile za ndani kabisa, ambapo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ila hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Soka Arena, zile za kimataifa, lakini vile vile hata zile za ndani. Tumeweza kusogezea taarifa hii kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa siku hii ya leo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo wamecheza na timu ya El Gaish, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiondoka na ushindi wa hali ya juu goli 5-0. Ni namna gani kwamba umepata kuona na kuweza kujua kwamba Simba ya sasa hivi sio Simba ya hapo nyuma, na ligi hii ambayo inaenda kuanza mwezi wa 9 basi itakuwa ni ligi ya kukata na shoka na ni ligi ya kibabe kweli kweli, ni ligi ambayo itakuwa ina ugumu kweli kweli. Simba Sports Club ameweza kujipanga akafanya sajili za kibabe, lakini vile vile akiweza kuonyesha ni jinsi gani anafanya maandalizi ya kuweza kuchukua kombe la NBC Premier League, lakini vile vile kombe la mabingwa. Moja kwa moja, ndugu mwanamichezo, tunafahamu kwamba ratiba imeshaweza kutoka katika kombe la mabingwa, timu gani ambapo wataweza kuanza nayo Simba Sports Club. Katika hatua ya awali tumepata kuona ni timu gani. Ni timu ambayo inatoka kule Botswana. Ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, lakini tunafahamu kwamba Simba Sports Club malengo yao ni kufika nusu fainali, lakini tunafahamu kwamba katika msimu huu uliweza kumalizika malengo yao ilikuwa ni kufika robo fainali katika kombe la shirikisho, lakini walienda mpaka nusu fainali na mwisho wa siku mpaka fainali, lakini bahati haikuwa kwao, wakaweza kukosa kombe la shirikisho. Lakini hatima yake sasa wameenda na malengo ya kufika nusu fainali. Je, watafika fainali tena katika kombe la mabingwa? Na Tumeona kwamba timu ambayo imeweza kupangwa nayo katika hatua ya awali ambayo wanaanza kucheza ambapo watakuwa ugenini ni timu ambayo ni kali kweli kweli kutoka kule nchini Botswana, lakini vile ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, na timu hiyo bwana inafahamika kwa jina la Gaborone United ambayo ni timu kutokea kule Botswana. Ni timu ambayo ni hatari vile vile, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, ni timu pia ambayo ina wachezaji wengi na imefanya sajili pia nyingi kweli kweli, ambapo inaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ndugu bwana michezo, sisi hatuna mengi sana, tunatamani sana angalau ungekuwepo au ungeweza kushuhudia kitu gani ambacho kimeweza kufanyika katika mchezo huo wa kirafiki ambapo umecheza Simba Sports Club dhidi ya El Gaish ya kule nchini Misri na kuweza kuona wachezaji waliweza kuwasajili wana uwezo gani, lakini ni wachezaji ambao ni hatari kweli kweli. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo mkali, japokuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini Simba Sports Club wameweza kuonyesha makali na Jonathan Sowah akiweza kupiga hat-trick, lakini vile vile kama kawaida Eddie Mpanzu akiweza kuonyesha ubora wake pamoja na wachezaji wengine ambao ni wapya kabisa wakiweza kuonyesha uwezo wao na ufundi wao. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club ameweza kujipanga kweli kweli na kuweza kufanya sajili za kibabe. Sisi hatuna la ziada ndugu wana michezo, asante sana kwa kutufuatilia. Lakini vile vile kama wewe ni mpenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, usiache kulike hapo chini. Lakini vile vile je, unaionaje timu yako katika msimu huu unaweza kuanza? Lakini vile vile je, unawasemaje au unawaonaje wachezaji wako au wachezaji wa Simba Sports Club ambao wameweza kusajiliwa? Wataenda kufanya nini katika msimu huu unaweza kuanza? Dondosha comment yako hapo chini, lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.